Watu wengi watakuwa wanafahamu historia ya ujamaa ambaye alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja, ndugu Aggrey Philemon, ambaye hivi sasa amekuwa akiabudu kwa Sabato, na kiukweli maendeleo yake yamekuwa mazuri sana, na siku zote amekuwa ni mtu ambaye anahubiri kweli kweli ya kwamba bana, waleeni watoto wenu vizuri, familia zenu ndio chanzo cha kutengeneza hawa watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Sasa siku ya jana bana, kulikuwa na jambo zuri sana ambalo linatokea na mwenyewe alikuwa analifanikisha kwa kufungua duka lake la nguo, mwenyewe anaita Aggrey Mitumba bana, likiwa na vitu mbalimbali vya kike, vya kiume, mapensi, majinzi. Kama unavyojua bana, maduka tofauti tofauti, especially akiwa ya nguo, basi kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana na mambo ya urembo ndiko ambako amejikita nako zaidi. Sasa mmoja ya mtu ambaye ameona avunje ukimya na kuongea moja kwa moja ni moja ya professional boxer kutokea nchini Tanzania ambaye ni Hassani Mwakinyo. Hassani Mwakinyo bwana ameamua kufunguka wazi kabisa na kutoa maua yake kwa jamaa kwa namna ambavyo amepambana na hali yake mpaka anaweza kufikia hali ya kuwa timamu hivi, anahesabika kama mwanaume ambaye amekamilika na kutimia na kuwa bora tena. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram akapandisha posti bana asubuhi ya leo, anasema kwamba watu wangu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo ni uvunje ukimya, ni share hisia zangu juu ya ninavyojisikia kuhusu maisha ya huyu jamaa kwa jinsi alivyopambania maisha ya wanaume wake. Sio jambo la dhihaka ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake, kutembea mwenendo wake na maisha aliyoishi, na ikiwa utafika alipo ye, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Mungu yupo, wanasema. Unaweza kupuuza ukidhani habari za ushoga hazikuhusu, pengine ni sawa ikiwa shoga atoke kwenye familia yenu. Mungu akubariki sana na atunze baraka zako kaka Philemon Aggrey pamoja na dada, wewe ni wa mfano wa kuigwa Lilian Mwasha, kazi kubwa imefanyika. Akasema pia nitafurahi kuona siku moja watu kama kina Juma, akaweka JM Kolekole hapa akimaanisha Juma Lokole bana, wakiacha. Bana Mwakinyo ameamua kuja wazi kabisa na kuweka hadharani kuonesha kwamba hafurahishwi na hiki ambacho kinaendelea kwa baadhi ya wanaume ambao wanaweka hisia zao kwa wanaume wenzao na kuanza kuwatumia, jambo ambalo kiukweli watu wengi kweli kweli wameweza kumpongeza, na hata Aggrey mwenyewe, kila mmoja anaandika mistari yake kutokana na imani zake ambazo mwenyewe yuko nazo, anaweza kumpongeza, anasema bana, umetoa mwanga mkubwa kweli kweli, na bidada Lilian Mwasha basi umeweza kuonesha mwanga kwa kijana huyu kwa kumshika mkono, na hata mwenyewe katika posti ambayo amepandisha katika mtandao wake wa Instagram, ndugu Aggrey anamshukuru kweli kweli Lilian Mwasha, anasema kila anapojaribu kukata tamaa, wewe unakuwa mbele yangu na nisaidia katika maombi na mambo yanaweza kurudi tena kwenye form. Bana, tuwe karibu na ndugu Aggrey kwa sababu hivi sasa kama wewe una feel proud kuona mtoto wa kiume anaendelea kuwa imara, basi amerudi tena kuwa imara.